Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Hapa tunaye mchungaji Mwana Mapinduzi ambaye huyu ni kiongozi wa kidini lakini pia ni mwanaharakati wa kutetea haki na siasa nchini Tanzania. Mwana Mapinduzi anajulikana pia kama mtu wa karibu na mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu, na hata kipindi anagombea uwenyekiti alikuwa naye Bennett. Sasa hapa tunamhoji juu ya taarifa zilizotanabaishwa kuwa wapo baadhi ya wanachama wa Chadema waliokuwa wanampinga Lissu kuwa mwenyekiti kwa kumkosoa na hata wengine kumtusi kwa maneno yasiyo mazuri, kuwa wana hofu na wasiwasi labda Lissu anaweza kuwafukuza wanachama ndani ya Chadema. Tusikilize majibu yake. Na chonde chonde ni kuombe mtazamaji wangu usubscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Mwisho kabisa usisahau kutuachia komenti yako juu ya haya na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Tumsikilize Mwana Mapinduzi akijibu.
Kwanza nadhani wanalazimisha sana jambo hili kwa sababu ya msigano wa kisiasa, na hii nawaza ni watu wasioitakia mema Chadema. Furaha ya watu wasioitakia mema Chadema watamani Chadema igawanyike, Chadema ipasuke, lakini ukweli ni kwamba Lissu amesema mapema kwamba yeye sio mtu wa kisasi na sio mtu wa figisu figisu. Kati ya mambo ambayo yalikuwa yanamchukiza mno na ukasirika ni watu kufanyia figisu. Lissu sio mtu wa vijembe, figisu au kuonea watu, ni mtu mwenye haki, hapendi dhuluma, ndio watu wanampenda. Baada ya kupenda na watu sio mchezo, watu wanasha kuchunguza mno. Mimi nimekaa na Lissu muda mrefu, akisema moja ni moja, na hana kisasi na mtu. Kwa hiyo akina Ntobi, akina Yeriko Nyerere, akina Boniai na wengine wote wa relax. Bahati nzuri Yeriko ni kiongozi wa chama, alafu Boniface Jacob pia ni mwenyekiti wa kanda yetu ya Pwani, lakini Ntobi yeye aliliwa kichwa mapema kabisa kwa tatizo za kichama, hata Lissu hajaingia madarakani. Kwa hiyo kama mtu akiliwa kichwa, aliye kichwa kama alivyoliwa tu kichwa Ntobi, sio kwa sababu ya figisu wala visasi. Wasitumie nafasi hii kwa sababu wameshindwa, wafanye wanayotaka wao, eti wakiamini kwamba Lissu ana kisasi. Hapana. Taratibu za chama zinafuata kama kawaida, kama ilivyofuata taratibu za kumfukuza Ntobi kwa kutokana na viongozi wakuu. Uchaguzi wa mengi sana. Hili la Mrema kudai kwamba anataka kufukuzwa, nayo ni propaganda. Ni propaganda. Tumefanya uchunguzi wote. Hata mtu aliyemtaja anataka kumfukuza, nafikiri mmesikia mahojiano ya jana, tulikuwa naye jana. Tukamuuliza, unataka kumfukuza mtu? Akasema hapana. Huyo aliyemwagiza kiongozi wa tawi mfukuze nani? Asijaagiza mtu. Kwa hiyo mtu kiongozi naibuka hivi. Mimi naweza kusema hayo ni maumivu ya kushindwa. Unajua maumivu ya kutegemea uteuzi na yenyewe yana mambo mengi sana. Kwa mfano, sikia nikwambie kitu. Kuna watu mimi nilisema mwanzoni kwamba Mbowe hatagombea, kama nakumbuka vizuri, sio? Baadaye akagombea. Nikasema mimi Mbowe hajagombea, amegombezwa. Amefanya nini? Amegombezwa. Kuna vimtu viko huko nyuma vinapata ulaji kupitia mgongo wa Mbowe. Kama Mwalimu Nyerere alivyosema kwamba anamwambia Mwalimu using'atuke, nchi bado changa. Akagundua kumbe changa ni familia zao. Kwa mimi naamini pia kwamba mmoja wapo wanaonufaika utawala wa Mbowe alikuwa ni Mrema, Akilegaila, walikuwa wanufaika. Sasa watu kama hawa ambao chama wamekijeruhi kiasi hicho kwa chaguzi mbalimbali, akija mtu mwenye haki hata kubali kufanya kazi nao, ni kawaida. Atabaki kuwa mwanachama wa kawaida, ana haki zote za chama, ila sasa hiyo nafasi aliyokuwa anaitegemea kuipata kupitia ushindi wa Mbowe hataipata tena. Kwanza aliyetangaza kushughulikia watu ni timu ya Mbowe, lakini Lissu hajatangaza mahali popote atashughulikia watu. Lissu ni mwanasiasa mzoefu, anahitaji watu. Hajapelekwa pale kuwa padri au askofu wa Chadema kwamba atafute dhambi za watu. Watu wana madhambi yao, lakini kama utaratibu wa chama hujakiukwa, aendelee kuwa mwanachama na madhambi yake hayo, labda akatubu kanisani. Chadema ilianza kupoteza mvuto kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ambayo sio mazuri.
Nitaje manne. Moja, kuwaona wanachama wake wana kiasi chama na kwenda bungeni kinyume na taratibu, alafu baadhi ya viongozi wanaunga mkono, hasa wa ngazi ya juu, ukimtaja Salum Mwalimu na Mrema na Kigaila, hata Mheshimiwa Mbowe pia, kwa sababu alihudhuria kwenye birthday yake. Wanachadema wanaanza kuwa na mashaka, Chadema ndio ifahamu sisi inaweza kufanya kweli. La pili linaweza kupoteza mvuto kwa wananchi ni matumizi ya fedha. Wanachama waliahidi kwamba ukinunua kadi ya 2500, yule wakala aliyesajili anapewa 500, jimbo anapewa si 500, mkoa si anapewa 500 na ingine makao makuu. Lakini baadaye mambo hakuyaona na wanachama wanalipia ada. Tatu, ila Mheshimiwa Mbowe kutoka gerezani kwa kesi ngumu ya ugaidi na kwenda Ikulu na ukana Mama Samia aliyemweka ndani akisema kwamba na ushahidi wote bila kushirikisha kamati kuu, halafu wasema tumeongea mambo mengi, tumeongea mambo mengi. Nne, jambo lililopunguza pia imani kwa wanachama wetu ambalo nadhani hili lilileta kitu kibaya sana ni maridhiano pamoja na kumpa tuzo Mama Samia, nadhani mwaka juzi kwenye baraza, kwenye kongamano la baraza la wanawake Chadema. Sasa la Kigaila na Salum Mwalimu, ukweli ni kwamba hawakupaswa kuwepo madarakani kama viongozi wakubwa wa chama baada ya wake zao kuwaruhusu waende bungeni. Watakuwa wachague familia au siasa. Tukipata kiongozi mke wake anaweza kumdrive kiasi kufanya maovu, unamwaminije hata kukupa kazi nyingine baadaye nzuri? Hatuwezi kukubali mambo kama hayo. Chama kimejipambanua, ni chama cha haki, uhuru, demokrasia na maendeleo. Mambo ya hofu kama hawezi kukubalia hata kidogo. Leo Mheshimiwa Lissu alipoingia akasema hapana, sianzi na hao. Ameteua manaibu wapya wa bara na naibu tena mwingine wa Zanzibar wapya kuliko hawa wana kashfa, na kashfa ni mbaya zaidi. Nani asiyejua jambo la kina Halima Mdee na Esther Bulaya na Esther Matiko kwamba limeuza wanachama wengi? Leo hii kwamba kama angeshinda Mbowe wanachama warudishwe, Chadema ingekuwepo tena? Wengi wangevunjika moyo. Lakini nadhani sasa ukurasa huu umeshafungwa rasmi. Na sasa kutoteuliwa kuwa naibu katibu mkuu bara au Zanzibar haimaanishi kwamba ufukuzwe wanachama. Rudi wanachama, nafasi bado zipo, utagombea ubunge au diwani, endelea na harakati kama wafanya wengine ambao hawakuwa nafasi toka mwanzo. Kwa naamini hiyo sio swala la kisasa hata kidogo, na warelax, hawatafukuzwa wanachama kwa sababu ya mambo hayo, unless wakiuke mambo mengine, ila kwenye uongozi hasa wa ngazi ya juu ya kitaifa.
Tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.